Hayo makaa ya mawe sana sana yanatumika kwenye viwanda kwa ajili ya kutengenezea vitu mbalimbali. Na ukichoma haya inakuwa moto wake unakuwa nafuu kuliko kutumia umeme au kitu kingine chochote. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ya makaa ya mawe. Umiliki wa haya makaa ya mawe tumeanza siku nyingi, karibu miaka mingi iliyopita, lakini tulikuwa tunashindwa namna ya kusafirisha kwa sababu miundombinu huku barabara bado ni sio nzuri. Kwa hiyo baada ya kututengenezea hizi meli mbili, tunamshukuru sana Rais wetu John Pombe Magufuli kutuwezesha kututengenezea hizi meli mbili kubwa ambazo zina uwezo kubeba kila moja tani 1000 na zaidi. Hilo sasa imetusababisha sisi tuanze uzalishaji wa haya makaa ambayo tutakuwa tunayatoa hapa tunayapeleka hapo Ndumbi. Ndumbi ni kilomita 10 tu kutoka hapa, ambayo inakuwa ni rahisi namna ya kusafirisha mkaa wa mawe. Kwa hiyo tutasafirisha kwa kupitia Ndumbi kupeleka Kyela ambayo ni Itungi kule, na nyingine tutapeleka Malawi kadri ya masoko yatakavyo turuhusu katika kazi. Hilo peke yake ndio tunatufanya sasa hii mradi tuweze kuendesha, lakini ukweli kabla hapo tulikuwa tunashindwa kuendesha mradi. Kwa hiyo hilo ndio kubwa ambalo tunaliweza kulifanya kwa sasa. Changamoto ya barabara kwanza hapa ilikuwa hakuna barabara yote. Kwa hiyo nilichokifanya kwanza nikaplani barabara ipite wapi kufika hapo. Kwa hiyo baada ya kuplani nikatoa fidia ya mashamba ya wanakijiji. Nimetoa fidia mpaka kuplani kuleta hapa. Baada hapo ndio nimeitengeneza hii barabara mpaka hapo. Kwa hiyo changamoto za hapa mimi naweza kuzikabili kwa sababu ndio nimezianzisha toka mwanzo na kuplani na kuwezesha hii kazi ifanyike. Lakini tunaomba kwa upande wa serikali ile barabara ambayo ya kutoka sasa junction ya Liweta mpaka Ndumbi tunaomba tuboreshe kwa sababu tayari kutakuwa na ruti nyingi za malori makubwa. Kwa mwezi tunatarajia kusafirisha tani 5,000 kwa kupitia bandari. Bandari tunafikiria jambo moja kwamba kila meli angalau ipige trip mbili kwa wiki. Kwa hiyo ikibeba kama tani 1000, meli moja ikibeba tani 2,000 kwa wiki na nyingine 2,000, maana kama ni 4,000. Ila wao wakituharakishia tutakuwa na uwezo wa zaidi, kwa sababu deposit ipo ya kufanya hiyo kazi. Shida kubwa ilikuwa namna ya kusafirisha mkaa, kwa sababu hata kama ukifanya utafiti mkubwa, je, mkaa utasafiri vipi? Kwa sababu hiyo ndio ilikuwa kikwazo. Kwa hiyo kwa sasa kikwazo hicho kimeondoka kwa sababu ya serikali kututengenezea hii meli kubwa, hizi meli kubwa ambayo sasa zimetusababisha hii mradi tuuanze. Mpaka sasa bado hatujaanza hata kusafirisha. Tayari wananchi wanajua, ukiwauliza wanajua manufaa ya mradi. Kwa hiyo manufaa ya mengi hayasemeki, kwa sababu hata sasa hivi watu wa guest, watu vya hoteli mbalimbali wananufaika mpaka dakika hii, na wafanyakazi wengi, asilimia kubwa tunachukua wafanyakazi wanakijiji wenye uwezo mbalimbali. Wale tunao utaalamu maalum tunachukua maeneo mengine.